Wamefanya haya mashindano yamekuwa na hamasa kubwa, na tunaomba sana wasichoke, waendelee kuwaleta mabondia wengi waje washiriki, ili pia tukuze vipaji vyetu. Maelekezo ya pili nimetoa kwa rais na timu yake chini ya kamishina ya ngumi, waende nchi nzima kutafuta vipaji kwa vijana mabondia ambao wanafanya mazoezi nyumbani, nao watambulike, tuwaingize kwenye ulingo mkubwa kama huu. Wameniambia wana changamoto ya bajeti kidogo ya kusaka hivyo vipaji. Nimewaambia wizara tutawapa, waanze mwaka huu kwenda hata kama kwa ngazi ya kanda, ili tuwapate mabondia wengi zaidi wa kushiriki mapambano makubwa. Ndugu zangu, leo sio siku ya hotuba, lakini ukiona jukwaa la watu wengi kiasi hiki unakuwa na hamu ya kuendelea kusema. Sasa wewe uliyekuja hapa, utatoka hapa utarudi nyumbani salama, kwa sababu Mungu yupo na serikali yako ipo. Nikuombe usiibeze Tanzania yako, usikubali kuibeza nchi yako, na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hata hiyo sauti unaotoa kwa sababu umekula, umeshiba na una uhakika wa kurudi salama. Na bahati nzuri zaidi, mna waziri kifua chake kinatosha. Kwa hiyo nasikia na maneno wengine, unakuta watu wameshiba, anaanza kumbeza mpaka rais. Ukimtazama yeye mwenyewe nyumbani kwake wanamlaumu, lakini maneno mengi na ujuaji mwingi. Hapana, hatuna Tanzania zaidi ya hii. La mwisho nimewaambia wako mabondia wengine watatu ambao walipofika hapa walipata changamoto ya afya, ambao ndio mchezo ulikuwa unatakiwa uendelee. Madaktari wamewachukua, wako watano, watatu. Madaktari wamewachukua wamepeleka hospitali. Tumekubaliana Mafia Promotion tutashirikiana nao hawa mabondia wapate matibabu, alafu Jumaa ijayo warudi hapa mkono uchapwe, na hakutakuwa na kiingilio. Watu wote watakuja kushuhudia, kwa sababu tayari pesa mmeshalipa kwenye awamu ya kwanza. Na madaktari waliponiambia walitamani waje hao watu wapigane hapa, nikawaambia mimi sipendi kushuhudia mtu anakufa kwenye ulingo. Wameenda hospitali na tuna matumaini ndani ya siku 2 watakaa vizuri, ili waje siku ya Ijumaa, itakuwa Ijumaa nafikiri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafia Promotion wataendelea kubeba hizo gharama zao za kukaa hapa, ili siku ya Ijumaa turejee mahala hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumempata mshindi na mtu amebeba mkanda kihalali. Baada ya kusema hayo, tunayo zawadi ambayo tutaikabidhi kwa washindi tuliowapata leo. Lakini habari njema, Tanzania mwakani tumepata bahati kwa uwezo alionao rais wetu wa kuleta mashindano wa mamisi wa nchi zote duniani watakuja kumtafuta Miss World hapa Tanzania. Mashindano hayo Yatachukua siku 28 na yatakuwa matukio 8 ndani ya siku 28. Ni matarajio yangu ya kwamba nchi yetu itakuwa kwenye ramani ya dunia, na kwa kuwa mashindano ya mamisi yanahitaji wana mitindo, yanahitaji hoteli, yanahitaji chakula, yanahitaji magari. Kwa ni fursa nyingine ambayo serikali imetupatia wananchi wa Tanzania kujipatia pesa kutokana na amani chini ya uongozi wa Daktari Samia. Jambo la pili, mmemsikia naibu wangu amesema kuna watu wana roho mbaya tu, yaani wapo kazi yao ni roho mbaya, yaani wakisikia jambo jema la kuja Tanzania wanakasirika. Wanaona sisi ni waandaaji wa AFCON wananuna. Sasa kila siku wanatoa tangazo, oh, AFCON haifanyiki Tanzania. Nani kakudanganya? Mwakani Taifa Star inaandika rekodi nyingine ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini jambo la tatu ni wapongeze timu yetu ya Dar City, vijana waliotuwakilisha vyema nchini South Africa, na kwa mara kwanza tangu taifa lianze tumeingia kwenye robo fainali, na mwezi wa 5 wanaenda kuiwakilisha nchi yetu nchini Rwanda. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wizara hii tukiwa kama wasimamizi wa shughuli za michezo, tunawataka viongozi wote wa mashirikisho waone wenzao wanavyofanya. Leo tuko kwenye kamishini ya ngumi, maanake rais wa shirikisho amefanya kazi yake. Tulikuwa kwenye mambo ya basketball, tumeenda kwenye mambo ya mamisi, tumeshuhudia habari ya Taifa Star. Tunataka kila kona ya nchi yetu tuone vipaji ili vijana wapate fursa ya ajira, na ajira ndio msingi wa kila kitu. Baada ya kusema hayo mengi sio machache, mshike mkono jirani yako mwambie amani ndio kila kitu. Mgeukie na mwingine mwambie amani ndio kila kitu. Alafu kama umekaa na dada mzuri mwambie usile hela ya bondia pupa. Kama umekaa na mrembo mwambie tu usinyemelee hela ya bondia. Sababu wadada nao hata kuna wengine hata huruma hawana. Wewe angalia mtu alipopigwa. Alafu bado anamwambia nataka hela ya wigi. Muhurumie baba wa watu. Baada ya kusema hayo, ninaomba niwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuwabeba ndugu zangu, lakini pia kwa umuhimu ninawashukuru sponsor wote. Nilikuwa nasikia majina hapa wanatajwa sponsor wote, kuanzia Vunja Bei kwenda kwa GSM kwenda kwa Silent Ocean, TANESCO, Obion Pharmacy, Kaika Pharmacy, Mafia Kilisto. Kwa kweli wote tunaomba wafadhili muendelee kuwashika mkono ili amani hii tuendelee kuenjoy kwa kuona vipaji mbalimbali.